بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia safari ambayo mimi na wewe tupo ndani yake, safari ambayo haikumuacha mtume, haikumuacha nabii, haikumuacha sahaba, na wala haikuweza kumuacha mtu aliyekuwa mwema. Kila mmoja aliweza kuipitia safari hiyo, nayo ni safari ya kuondoka duniani, ni safari ya mauti ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima itaonja uchungu wa mauti. Kila kiumbe ambacho kina nafsi chini ya jua hili, juu ya mgongo wa ardhi hii, lazima kitapitia safari hiyo na lazima kitapitia uchungu ambao ni wa mauti, uchungu ambao ni wa kifo. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, kad madha amsuk wa asa ghadan li ghairik, jana yako imepita na huenda kesho ikawa ni ya mwenzako.
Siku ambayo ulikuwa na uhakika nayo ni ile siku ya jana ambayo iliyomalizika, lakini siku ambayo kwamba ni ya kesho, kila mwanadamu hakuna ambaye anayefahamu. Je, kesho ni ya kwangu? Je, kesho nitakuwa hai? Yote haya yapo katika mikakati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana nasema jana yako ilipita, lakini kesho huenda ikawa ni ya mwenzako wala siyo ya kwako. Tadhakkar akhi almu'min, kumbuka ndugu yangu Muislamu, annaka fi rahilin an hadhihi dunya, hakika wewe upo katika kuondoka katika hii dunia, kama aliondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumtakasa akimwambia mtume wake, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako Muhammad uko juu ya tabia njema, uko juu ya wale watu ambao wenye tabia nzuri. Mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsamehe dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alidiriki kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika yako Muhammadi wewe ni maiti mtarajiwa, maana yake utakufa na wale wafuasi wako ambao ni ummati Muhammad kadhalika watakufa. Kwa hiyo kama aliondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi tambua mimi na wewe tupo kwenye safari ya kuondoka katika hii dunia. Fa idha asbahta fala tantadhiri almasa, unapoingiliwa na asubuhi usiwe na imani ya kwamba utaingiliwa na jioni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokupa fursa, anapokupa wakati, utumie wakati kama ule. Usiseme ya kwamba haya madhambi niliyokuwa nayo, haya makosa niliyokuwa nayo, wakati nitakapokuwa mzee nitaamua kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitaamua kutubia kwa Allah Jalla fi'ula. Ndugu yangu, unajidanganya. Huu wakati ambao mimi na wewe twauchezea upo chini ya mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapoingiliwa na ile asubuhi, basi yale makosa na madhambi uliyoyafanya kipindi cha jana, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa na imani ya kwamba hauwezi kujua kama jioni utaweza kufika. Wa idha amsaita fala tantadhiri sabah, na unapoingiliwa na jioni usiwe na imani ya kwamba utafika kipindi cha asubuhi. Ni wangapi ambao waliingiliwa na asubuhi wakaweza kufanya shughuli zao, wakaingiliwa na mchana wakafanya mambo yao, wakaingiliwa na kipindi cha usiku wakayafanya mambo yao, lakini inafikia salati subhi, mtu anaamshwa kwa ajili ya kwenda kuitekeleza ibada ya Allah. Mtu yule hatingishiki wala haitiki, maana yake inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, unapoingiliwa na jioni usiwe na imani ya kwamba utaingiliwa na asubuhi. Yale uliomkosea Allah kipindi cha asubuhi, kile kipindi cha jioni, rudi kwa Allah, Tubia kwa Allah, huenda ikawa ndiyo jioni yako ya mwisho, usiweze kuiona siku mpaka ile siku ya Kiyama. Wa khudh min sihatika lisaqamik, na ichukulie afya yako ni kama mfano wa mtu anapokuwa mgonjwa. Ile afya ambayo leo unaringa nayo, ile afya ambayo leo unatamba nayo, usikae ukawa na kiburi, ukawa na jeuri. Ile afya yako, kuwa na mawazo na fikra, ndiyo kama maradhi yako. Maana ya wakati wowote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuichukua nafsi yako na kwenda kuanza maisha ya barzakh, maisha ambayo ni ya kaburini. Wa min hayatika limautik, na uchukulie uhai wako ndiyo kama mfano wa kufa kwako. Fa innaka ya abdallahi, hakika yako wewe mja wa Mwenyezi Mungu, la tadri ghadan masmuk, hauwezi kujua kesho jina lako litakuwa ni jina gani. Ndugu yangu katika imani, leo nipo hai naitwa Isa, leo upo hai waitwa Muhammad, leo upo hai waitwa Ruqayya, waitwa Zainab. Lakini wallah, wakati ule unaondoka duniani, kuna mambo unapokonywa yanaondolewa katika milki yako. Jambo la kwanza ambalo litaweza kukukumba wewe na mimi wakati umekufa, hauitwi tena kwa jina lako. Adhuhuri unahitajika kuswaliwa, uende ukasitiriwe kwenye tumbo la ardhi. Watu wanaulizana, marehemu ataswaliwa saa ngapi? Maiti itakwenda kuzikwa saa ngapi? Wale ambao walikuwa wakikuita Isa leo wanakuita marehemu. Wale ambao walikuwa wakikuita Muhammad leo wanakuita maiti. Ndugu yangu katika imani, hauwezi kujua kesho jina lako litakuwa jina gani. Kabla jina lako halijabadilika, tengeneza akhira yako, tengeneza amali zako, badilisha matendo yako maovu, uyafanye matendo yale yaweze kuwa mema ya kumridhisha Allah jalla fi'ala. Unapokuwa umekufa, cha pili ambacho unachopokonywa, yule mke wako alikuwa ukimpenda, mke wako ambaye alikuwa ukimthamini, ukimuona ni dhahabu, ukimuona ni lulu, ukimuona ni marjani, wallahi anaanza kukaa idda miezi 4 na siku 10. Inapomalizika idda yake, kunakuja wanaume wengine ndio wanakuja kumposa, wanakuja kumuoa. Tayari umepokonywa haki ya pili. Yule si mke wako tena, anakuwa ni mke wa mtu mwingine. Jambo la tatu, Allah jalla fi'ala amekujalia mali. Mali ile baada ya kufa tu, mali ile watu wanagombania, watu wanazozana, watu wanapigana. Yule akisema ile nyumba ya sehemu fulani ni ya kwangu, lile gari la baba aina fulani ni la kwangu, kile kiwanja aina fulani ni cha kwangu. Wala hawakai wakafikiria wakasema, baba ameondoka, hajaacha hata chochote cha kumfanya anapokuwa ndani ya kaburi, thawabu zitaweza kumfikia. Wacha tumjengee msikiti, wacha tumchimbie kisima, wacha tumjengee madrasa ili iwe katika sadakati jaria. Watu hawakumbuki. Wote waliokuwa wakikupenda ndio wakati huo wamekaa kikao, kabla hata haujazikwa, watu wanapanga mikakati ya kugawanya mali yako. Fa innaka ya abdallah, hakika yako wewe mja wa Allah, la tadri ghadan masmuk, hauwezi kujua kesho jina lako litakuwa jina gani.
Qala Ibn Umar, amesema Abdullah mtoto wa Umar radhiyallahu anhuma, akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibi, siku moja Mtume wa Allah rehma na amani zimshikie yeye aliweza kunishika kwenye bega langu. Faqala, akasema, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil. Abdullah mtoto wa Umar, kuwa katika hii dunia, ishi katika hii dunia kama mfano wewe ni mgeni au mpita njia. Huu ni wasia Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuhusia kijana wa sahaba wake ambaye ni Abdillahi mtoto wa Umar, akimwambia ishi katika hii dunia kama mfano wewe ni mgeni au mpita njia. Kuna hikma gani? Siku zote yule mgeni anapoishi katika jamii anajua ya kwamba hapa sifai kuwekeza kwa ajili ya kuishi hapa, kwa sababu mimi ni mgeni, natakiwa kuondoka. Yule ambaye ni mpita njia anajua wazi ya kwamba mimi siwezi kuwekeza kwenye hii njia. Kwa sababu gani? Mimi ni mpita njia, maisha yangu hayapo hapa. Ndio anamfundisha ya kwamba maisha yako wewe si ya duniani, maisha yako ni ya akhira. Itengeneze akhira yako. Ili uweze kuitengeneza akhira yako ni lazima ujichukulie wewe ni mgeni au mpita njia. Basi kule unakokwenda utaandaa kwa ajili ya safari hiyo. Rawahu al-Bukhari. Maneno haya kayapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6416. Sheikh Albani kayasahihisha fi Sahihi al-Jami, utayapata kwa nambari 4579. Waqala Luqmanu libnihi yawman, na alisema Luqman mja mwema huyu siku moja kumwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, udhkur ithnaini wansa ithnaini, kumbuka mambo mawili na uyasahau mambo mawili. Angalia watu wema jinsi wanavyokaa na watoto wao, kuwafahamisha maisha ya dunia na ya maisha ya akhera. Anamwambia mwanangu, kumbuka vitu viwili, lakini uvisahau vitu viwili. Udhkurillaha wal mauta, mkumbuke Mwenyezi Mungu na uyakumbuke mauti. Kumbuka safari ya kifo. Kuna hikma gani? Unapokuwa unamkumbuka Allah jalla fi ula, hauwezi kumuasi Allah jalla fi ula. Kwa sababu gani? Unajua ya kwamba Mwenyezi Mungu ananiona na atakwenda kunihukumu na kuniadhibu kwa haya ninayoyafanya. Kila unapomkumbuka Allah, wakati ule unataka kumkosea Allah, utaacha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na unapoyakumbuka mauti, unapoikumbuka safari ya kwenda kaburini, baitul wahda, baitul dud, baitul dhalam, nyumba ambayo utaishi peke yako, nyumba ambayo ni ya giza, nyumba iliyojaa wadudu. Ukikumbuka hii safari ya mauti, basi itakuwa moja kwa moja unafanya mambo mema kwa ajili ya kujiandaa na kifo. Huu ni wasia Luqmani anamwambia mtoto wake. Wansa ihsanaka ila nnas, na usahau ule wema wako ambao unawafanyia watu, ule wema na yale mazuri ambayo unayowafanyia wanadamu wenzako, yasahau wakati ushayafanya, usiwe na sifa ya kuyakumbuka. Kwa nini? Unapokuwa na tabia ya kukumbuka ihsan, unapomfanyia mtu, unapokuwa na tabia ya kukumbuka yale mazuri ambayo ulowafanyia watu, Watu wale wakija wakikufanyia mabaya, basi itakuwa unashindwa kuwafanyia wengine ihsan, unashindwa kuwafanyia wengine mazuri, ukiwa na fikra na mawazo, hawa ni wale wale, hata huyu nikimfanyia mazuri atakuja kunilipa mabaya kama yule wa kwanza nilomfanyia mazuri. Sahau mema yako na mazuri yako unapowafanyia watu. Wa isaata nnasi ilaik, sahau yale mabaya na maovu unayofanyiwa na watu. Kwa sababu gani? Ukiwa na sifa ya kuyakumbuka yale maovu na machafu unayofanyiwa na watu, utakuwa na moyo mgumu, huwezi kuwasamehe watu. Yule anayekufanyia ubaya, yule anayekufanyia uchafu, yule anayekufanyia dhulma, kuwa na tabia ya kusahau kabisa yale anayokufanyia maovu. Ukiwa na tabia hiyo, basi moja kwa moja utakuwa na moyo wa kumsamehe kila anayekufanyia mabaya. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, enyi wanadamu, iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha itakwenda kulipwa kila nafsi ya mwanadamu kwa kile ambacho imefanya katika dunia hii. Wa hum la yudhlamun, na wakati huo wanalipwa hakuna ambaye atadhulumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yoyote ambaye atayafanya ya kheri hata likawa dogo ambalo halionekani kwa macho ya kawaida, siku ya Kiyama Allah atakwenda kuletea malipo yake. Na yoyote ambaye atalifanya lile ambalo kwamba ni ovu hata kama ni dogo, siku ya Kiyama Allah atakwenda kukulipa kwa uovu uliofanya. Tuiogope siku ambayo mimi na wewe tunarudishwa kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie Suratul Baqara aya 281. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, la tudayi'u awqatakum bima la yurdi rabbakum, msijaribu kuupoteza wakati wenu kwa yale ambayo hayamfurahishi na hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Fahani'an liman taraka dunya qabla an tatrukahu, pongezi na heshima ni kwa yule ambaye ataiacha dunia kabla dunia haijamwacha. Wabana qabrahu bil amali salih, na akaamua kuijenga kaburi yake kwa matendo yake mema, kabla an yadkhulahu, kabla hajaiingia kaburi hiyo. Huyu ndiyo mwanamume, ndiyo shujaa ambaye ataamua kuiacha dunia kabla dunia haijamuacha, ambaye ataamua kuyafanya mema, kuyafanya mazuri kwa ajili ya safari yake nzito anapoelekea kwenye kaburi. Huyu ndiyo shujaa. Qala Imamu Shafi'i rahimahullah, Imamu Shafi'i Mwenyezi Mungu amrahamu amesema, an-nafsu tabki ala dunya wa kad alimat, nafsi ya mwanadamu inalia kwa ajili ya dunia, inalilia maisha yaliyokuwa bora, inalilia maisha yaliyokuwa mazuri, wakati nafsi yenyewe inafahamu na kujua anna salamata fiha tarku ma fiha, hakika ya usalama na amani ya nafsi hiyo ni kuiacha dunia na kuviacha vilivyomo ndani ya dunia. Leo kila mmoja analilia awe na gari zuri, kila mmoja analilia awe na nyumba nzuri, kila mmoja analilia awe na mke mzuri, kila mmoja analilia awe na makampuni, awe na mashamba, lakini hakuna anayelilia awe na maisha mazuri kesho akhera. Ukiamka asubuhi Wala ukumbuki kumsujudia Allah jalla fi ula. Unaonekana barabarani baridi kali, wapi unakwenda kutafuta maisha? Maisha hayo ambayo unayopambana kwa ajili yako, wala haukumbuki maisha yako ya akhera. Na hii ndiyo hasara kubwa ambayo leo tuko nayo katika maisha yetu. Kila vikao utakavyoviona watu wamekaa wanajadiliana happiness, maisha mazuri, maisha mazuri. Huwezi kumsikia mtu anamwambia mwenzake, shekhe wangu, vipi akaunti yako ya akhera inasomaje? Lakini mtu anamuuliza mwenzake, mpaka sasa kwenye akaunti yako umewekeza kitu gani? Haukuambiwa usiitafute dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala tansa nasibaka min dunya, usisahau sehemu yako, fungu lako la maisha katika dunia. Kuwa na maisha mazuri shekhe, lakini je, maisha mazuri ya akhera umeandaa vipi ndugu yangu katika imani? Ndiyo hapa tunasema an-nafsu tabki ala dunya wakati alimat, nafsi ya mwanadamu kila ikikaa yalilia ulimwengu, lini mimi nitakuwa tajiri? Kwa lugha ya Nairobi, lini nitaomoka? Lini nitakuwa kama fulani wa fulani? Wakati nafsi yenyewe inaelewa anna salamata fiha tarku ma fiha, hakika ya kusalimika nafsi ya mwanadamu ni kuviacha vilivyomo ndani ya ulimwengu. Ushakuwa na magari 10, kesho wapanda hili, kesho kutwa lile, mtondo lile, mtondo goo lile. Ushakuwa na nyumba kama 50, maisha ya hapa yamekushinda, wacha niende kwenye nyumba yangu fulani. Je, utakapokufa utazikwa na nyumba? Je, utakapokufa utazikwa na gari? Je, utakapokufa utatiliwa milioni 200 kwenye briefcase uwekwe nayo kaburini ukatumie kesho akhera? La, hapana. Msikilize Imamu Shafi anasema nini? La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna nyumba mtu baada ya kufa kwake atakwenda kuishi, illa allati qabla almauti yabniha, isipokuwa nyumba kabla hajakufa aliamua kuijenga akiwa duniani, akiwa hai. Yaani ile nyumba ya akhera unaijenga ukiwa hai. Wakati ule uko hai, una nguvu zako, fanya matendo mema kwa ajili ya kuitengeneza nyumba yako ya kesho akhera. Fa in banaha bikhairin taba maskanu, nyumba yake ya akhera akiijenga kwa mambo mazuri, amali njema katika hii dunia, basi mashukio yake kule yatakuwa mazuri kabisa. Wa in banaha bisharrin khaba baniha, lakini akiijenga kwa mambo ya maovu, wewe ndio mzinifu, wewe ndio msengenyaji, wewe ndio mbea, wewe ndio mlaji riba, wewe ndio mnywaji pombe, wewe kila aina ya mazagazaga ya madhambi uko nayo, khaba baniha, ameliharibu jengo lake la kesho akhera. Utakwenda kumlaumu nani? Allah atasema hapana, sisi hatujawadhulumu, lakini nafsi zenu wenyewe mmefanya nini? Mmejidhulumu. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, inna daran nasiru ilaiha wa hiya al-akhiratu aqrabu ilaina min darin nakhruju minha wa hiya ad-dunya, hakika ile nyumba ambayo twaiendea, nyumba ya akhira ambayo ni lile kaburi, lipo karibu zaidi na sisi kuliko haya maisha ya duniani. Leo ukilala ukiamka, wavuta pumzi, afya yako iko sawa, basi wajiona hakuna kama wewe, utaishi miaka 100, utaishi miaka 150. Ndugu yangu, ni uongo. Kwa sababu gani? Uhai wako upo kwenye mikono ya Allah jalla fi'ula. Ni pindi atakapokuhitaji wakati wowote. Maji yale unakunywa yanakosea njia, yanakwenda puani, unaanza kupaliwa, macho yanakutoka. Jamani daktari, jamani gari, jamani tumsaidieni. Mara wavuta miguu, wavuta mikono, jicho limeangalia juu, ukiangaliwa moyo umesimama. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dakika mbili zilizopita alikuwa tukicheka, Dakika 10 zilizopita alikuwa tukila chakula pamoja Sheikh. Jisaa moja lililopita alikuwa tukitembea pamoja Sheikh. Jina lishabadilika Sheikh. Marehemu Sheikh. Nani bwana? Asi fulani tulikuwa naye Sheikh. Alikuwa anywa maji tu Sheikh. Maji amekosea njia, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mke wako ambaye alikuwa akikupenda, umechelewa kurudi nyumbani, anakupigia simu, honey, my sweetheart, my love, uko wapi? Wallahi, wakati ule umekata roho, umewekwa kwenye kitanda ambacho alikuwa ukilalia we na mke wako, watu wanakuondoa, huyu hastahiki kulala kwenye hili godoro, mwekeni kwenye kitanda cha kamba. Angalia thamani inapotea. Inna lillah. Kitanda ambacho ukiwa hai hauko tayari kulalia, lakini leo wapendwa wako wanaokupenda wanakuhamisha, wanakuweka kwenye kitanda hakina hata shuka, kitanda ambacho hakina hata godoro, wawekwa pale, atafutwa mwenye kuosha maiti yuko wapi? Jina lishabadilika, sio Isa tena, sio Muhammadi tena. Wenye kuosha maiti wako wapi? Wanaona ni kero kukaa na wewe ndani ya nyumba, hawataki tena. Unakwenda kuzikwa Sheikh, ukishazikwa pale umeachwa peke yako. Huku ndio watu wamepata faraja, ule mwili haupo ndani ya nyumba tena. Andaa akhera yako. Hii dunia mimi na wewe tunapita Sheikh, hakuna atakayekaa milele katika hii dunia. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, laisa shadidu man ghalaba nnas, shujaa siyo yule mwenye kuwashinda watu katika kila upande. Tajiri ni wewe, mwenye mwanamke mzuri ni wewe, mwenye kuishi nyumba nzuri ni wewe. Wewe sio shujaa. Shujaa ni nani? Innama shadidu man ghalaba nafsa, hakika si vinginevyo shujaa ni yule mwenye kupigana na nafsi yake akaishinda, akaamua kuiandaa akhera yake kabla hajaondoka duniani. Huyu ndio shujaa. Lakini leo watu wanaona shujaa ni nani? Ni yule ambaye mwenye kuwashinda watu. Ukija katika upande wa ngumi, yeye ndio yuko mstari wa mbele. Ukija katika upande wa maisha, yeye yuko mstari wa kila sehemu. Akitajwa fulani ameibuka mshindi. Huo ni ujinga, wewe sio shujaa. Shujaa ni yule ambaye atapigana na nafsi yake kwa ajili ya kuiandaa akhera yake. Huyo ndio shujaa. Akhrajahu an-Nasa'i fi Sunan al-Kubra, hadithi hii kaipokea Imamu an-Nasa'i katika Sunan al-Kubra, ni hadithi ya 10229. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2750. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, fakafu nafsi anil muharramat, kuizuia ile nafsi yako, kupambana na kuidhibiti nafsi yako. Fahadha ashaddu anwa'i sabri, hii ndiyo subra iliyokuwa kubwa zaidi kwa mwanadamu. Pale unapokuwa nafsi yako inakuamrisha ukanywe pombe, ukapigana nayo ukaiacha pombe, wallahi hiyo ni subra kubwa sana kwenye maisha yako. Wakati ule nafsi yakwambia leo natamani mtoto mdogo, mtoto wa kike nikastarehe naye, nikajirushe naye, ukapambana na nafsi yako ukaiambia hapana, wewe unaniamrisha uovu, basi wewe ndio shujaa. Wewe ndio mtu ambaye mwenye subra ya hali ya juu katika maisha yako. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika imani, inna tarka ma'siyatin wahidatin, hakika pale unapoliacha ovu moja, afdalu inda Allah, ni bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min amali alfi hasanatin nafilatin, kuliko kuyafanya ya sunna 1000. Unapoacha kumuasi Allah katika dhambi hilo moja, ni bora zaidi kwako kuliko kuyafanya mema, kuyafanya yale mambo ya sunna 1000. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha kataba alhasanati wasayiat, Hakika ya Mwenyezi Mungu ametoa amri kwa malaika wake waweze kuyaandika yale mema wanayoyafanya wanadamu na kuyaandika yale maovu wanayoyafanya wanadamu. Thumma bayyana dhalik, kisha Mwenyezi Mungu akaweka wazi baina ya hayo yaliyokuwa mema na yaliyokuwa maovu. Faman hamma bihasanatin, yule ambaye atakuwa na hamu ya kulifanya jema moja, falam ya'malha, lakini hakulifanya lile jema moja, hakubahatika kulifanya, katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamilatan. Ya salam, Mwenyezi Mungu anamwandikia malipo yake ni kama mfano amefanya jambo jema, jambo zuri. Yaani mathalan umeingia hapa msikitini ukakuta kuna shida, taa imeungua au choo kimeblock, ukasema ya kwamba insha Allahu taala mimi nataka kujitolea kulifanya hili jambo, wacha nikachukue nyumbani pesa nimtafute fundi aje arekebishe. Wafika nyumbani, mke wako anakwambia mtoto wako ulipoondoka alipata homa ya ghafla, hiyo pesa nimeichukua nimeipeleka hospitali, mtoto wako ndiyo huyu. Warudi maskini, mabega yamekuteremka, jamani, mtansamehe, ile pesa niliyoiandaa kwa ajili ya hili jambo imetumika. Allah anakuandikia jema moja kamili. Allahu akbar. Kisha alafu mtu enda motoni. Fa in huwa hamma biha faamilaha, na pindi anapokuwa na hamu na pupa ya kulifanya lile jema na akafanikiwa kulifanya, katabaha Allahu lahu indahu ashara hasanat, Mwenyezi Mungu anamwandikia malipo ya lile jema moja, malipo 10 mfano wake. Umefanya hili moja, lakini Allah anakulipa 10 mfano wake. Umenunua balbu moja, taa moja, Allah anakuandikia umeweka balbu 10. Sheikh, Allahu akbar. Twataka nini sisi Waislamu? Haya yote ni kwa ajili ya kufanya maandalizi mbele ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ila 700 dhifi, na wakati mwingine daraja ya malipo inaongezeka mpaka 700, ila adhaafin kathiratin, na mpaka kufikia nyongeza nyingi ya malipo. Maulama wanasema malipo haya mengi yanatokamana na nini? Ni pale unapolifanya lile jema moja ukawa una ikhlas, uzito wa ikhlasi na nia yako ya kulifanya lile jambo, ndiyo malipo yako yanakuwa mazito na makubwa zaidi ya Allah. Waman hamma bisayiatin au waman hamma bisayiatin, na yule ambaye atakuwa na hamu na pupa ya kulifanya ovu, falam ya'malha, na asilifanye lile jambo ambalo ni ovu, katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila, Mwenyezi Mungu anamwandikia ni kama mfano amefanya jema zima. Allahu akbar. Yaani umekutana na mtoto wa kike shekhe, maana mifano hii ukitoa kwa watoto wa kiume ndio wanafurahi kweli. Umekutana na mtoto wa kike shekhe, akakuchanganya yule mtoto wa kike shekhe, ukamsalimia, salamu alaikum dadangu, wa alaikum salam. Wallahi Mwenyezi Mungu anajua kuumba shekhe. Tena wengine wanatia maneno ya Allah kabisa. Tuelewana vizuri eh? Katika kumsifia nani? Kumsifia yule mwanamke shekhe. Wakati ule ukaomba namba, baada ya kuomba namba mkaagana, baada ya kuagana mkakutana shekhe, umekwenda mpaka pale shekhe, yeye ashavua nguo yuko kama alivyozaliwa, wewe washika koti lako ama nguo yako ataka kuvua, ukamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, ukasema hapana, haiwezekani, vaa nguo zako, vaa nguo zako. Nini? Tumetoka kote mpaka tumefika hapa, lengo mzigo ulike, alafu mbona? Tafadhali nitakutwanga makofi, vaa nguo zako na ushururue. Binti anatoka anaenda zake, umesalimika. Allah anakuandikia jema zima shekhe kwa kuliacha lile ovu. Allahu akbar. Shekhe, unaona malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in huwa Hamma biha faamilaha, na pindi anapokuwa na hamu ya kulifanya lile ovu kisha alafu akabahatika kulifanya, katabaha Allahu lahu sayyi'atan wahida, Mwenyezi Mungu anamwandikia ovu lile lile moja alilolifanya. Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa rahimu. Ukifanya jema moja malipo 10, 700 mpaka nyongeza ya kutosha nyingi zaidi. Lakini leo ukilifanya jambo ovu hili moja, unalipwa lile lile moja ovu ambalo ulilolifanya. Unataka nini we mwanadamu? Leo unaambiwa kwenye moto wa Jahannam kutakuwepo na Waislamu. Kitu gani kilichowafanya waingie ndani ya moto ule, wakati kuna ofa kama hizi ambazo Allah ametuwekea jalla fi ula? Hadha hadithun sahih la ghubara fihi, hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6491. Muslim kaipokea biikhtilafin yasir, kwa tofauti ndogo tu, utaipata kwake kwa nambari 131. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1797. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, falna'mal fi hadhihi dunya, tuamue kufanya mazuri katika hii dunia, kabla an yatiya yawmun la yanfa'u fihi nadam, kabla haijafika siku ambayo majuto yako na kulalamika kwako hakutokusaidia chochote. Qala jalla wa ala fi kitabihi, Allah amesema kwenye kitabu chake, hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka mmoja wao anapojiliwa na safari ya kifo na safari ya maut, qala rabbi rji'uni, atasema Mwenyezi Mungu, naomba unirudishe duniani. Lengo lake ni nini? Lengo lake ni hili, la'alli a'malu salihan fima taraktu, huenda nikaenda kufanya mambo mema katika yale niliyoyaacha. Yaani Allah amekupa miaka 50, miaka 60, miaka 80, haukuamua kumfanyia mema Allah jalla fi'ula, mpaka wakati ule watolewa roho yako na malakul maut, unamuomba Allah jalla fi'ula akupe feva ya wakati mdogo tu, angalau utakaporudi uende ukayafanye yaliyokuwa mema. Allah atamjibu nini mtu huyo? Allah atasema hivi, kalla, haliwezekani hilo jambo. Innaha kalimatun huwa qailuha, hilo ni neno ambalo wapo ambao tayari washaliongea, washalizungumza hilo. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, lakini baada ya maisha hayo kuna maisha ya kaburini, watu wataishi mpaka siku ambayo watafufuliwa. Labda nikupe mfano mdogo tu ndugu yangu katika imani, kati ya wewe ambaye uko hai na yule ambaye yuko kaburini, nani mpaka sasa ameishi maisha marefu? Ukiangalia kwenye yale makaburi, kuna watu wameishi miaka 100, miaka 200, miaka 300, watu wameishi. Unaonyeshwa ya kwamba huyu tangu afe mpaka sasa ni miaka 300. Lakini wewe wa duniani shekhe, unapewa umri wa miaka 50 unaringa, unapewa umri wa miaka 30 unakuwa kiburi na jeuri, ukijiona wewe ndio wewe, hakuna kama wewe. Wakati Allah akikuhitaji ni sekunde tu shekhe. Ni wangapi wanatembea, mtu anaanguka, akiokotwa akipelekwa hospitali anaambiwa huyu alikufa tangu alipoanguka shekhe. Lakini wewe kila ukikaa wajidanganya, mi maadamu siumu shekhe, Nitaishi miaka 100. Aliyekwambia nani shekhe? Jua kuna maisha baada ya maisha haya duniani ambayo ni maisha ya kaburini, unatakiwa uyafanyie maandalizi. Hii ni Suratul Mu'minun, kaangalia aya 99 mpaka aya 100. Ndugu zangu katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu. Tunapoishi katika hii dunia, tujue kuna maisha baada ya dunia, kuna maisha ya akhera ambayo ni maisha ya milele. Hii dunia ni starehe chache, ni anasa chache ambayo inamdanganya mwanadamu. Wamal hayatu dunia illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya duniani isipokuwa ni starehe chache inayomdanganya na kumuadaa mwanadamu. Kuna maisha ambayo ni ya milele. Ima ukaishi maisha ya milele motoni, Allah atuhifadhi na moto wa Jahannam, au ukaishi maisha milele ya peponi, Allah atujalie tuipate pepo ya Allah. Lakini je, utaingia pepo bila ya kufanya matendo yaliyokuwa mazuri? Kwa sababu gani? Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa wacha Mungu, haikuandaliwa wenye kumuasi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tupo safarini. Huenda ambaye anayezungumza hapa kwenye mimbari ukasikia kesho inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo mimi na wewe hatujui twaondoka lini kwenye hii dunia. Kama haujui waondoka lini, basi fanya amali njema kama unajua utakufa leo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin.